Niwekee vijidawa vyako, si ndio? Na ndio maana muda wote huwa nakuangalia sehemu yoyote unapokaa wewe na kuangalia kwa umakini sana. Ndio maana nafunga kabati, sitaki na nguo zangu. Umenielewa? Sitaki. Unaniwekea vidawa vyako, sitaki.
Roy, umesema nini? Umesema nini? Hauwezi ukanihukumu kwa kosa ambalo sijalifanya na hauna uhakika nalo.
Na uhakika. Na uhakika zaidi tena kwa sababu unanirogaroga. Kwa hiyo siwezi kujua sasa hivi kwamba unanipenda kweli au unaniroga.
Wewe umeshasema hapa hapa kufai.
Yes.
Basi wewe jipange.
Ndio hivyo, sio swala la kujipanga, ndio nakuaga, ndio nishakwambia.
Oh.
Siwezi, no, listen. Siwezi kukaa hapa sehemu ambayo haina faida kwangu.
Jude, usimalize maneno.
Inanirudisha nyuma mimi.
Mimi nimeshakuelewa tayari. Clearly nitajua nini cha kufanya. Nitakuandikia tu check na utaipokea kwa tima.
Fine.
Na kutakia kila laheri kwenye maisha yako.
Okay.
Ndio maana nikakaa nikachukua kijiuzi chake kwenye nguo pamoja na unywele wake. Nikaja nikafanya mambo yangu, ndo nikamwona mama yake na ukoo wao wote. Sasa hapo mimi nilikuwa na shida gani kwao?
Mama, hivi unajua kwamba unacheza na moto? Hivi unajua kwamba hayo unayoyafanya ni hatari sana?
Sasa ningefanya nini? Ningefanya nini mwanangu?
Umekosea njia ama wamekuelekeza tofauti? Unafanya nini ofisini kwangu? Au umefuata nini ofisini kwangu? Na mbona unaingia bila kugonga? Hauna heshima.
Huu ni ujumbe wako kutoka kwa Madam Lia.
Huyu mwanamke ni mshenzi sana. Anawezaje kuniletea pesa zote hizi tena sehemu yangu ya kazi? Leah. Leah, this is not okay.
Bibi, mimi naonelea ile swala tuliache kwanza mpaka itakapofika muda wake, basi nitakwambia. Sawa? Sawa.
Yeah. Wacha kwanza nikaoge, then nitakuja. Ukiweza unaweza ukanisubiri ama unaweza ukaanza kula.
Jua wendo wangu Huba, wewe ndio maghabuba.